Alaikum.
Wa alaikum salam. She, mwenye TV yao amekuja. Alochukua TV yako huyu hapa.
Wewe kijana. Wewe si ndio umenikabidhi TV ukasema unakuja sasa hivi?
Aka.
Sikiliza nikwambie. Ondoka na hilo kundi lako. Mimi sitaki wezi hapa. Naomba uondoke na hilo kundi lako. Nitawachia wezi sasa hivi hapa.
Sikia. Hatujaja kuuza sura hapo juu na masela. Tumekuja kikazi. Tunaomba TV yetu, tunaomba na hela.
TV si yule ndo kaleta TV.
Meweka TV.
Sasa nikupe TV. Sasa.
Wewe nyamaza. Sikiliza. Sisi hatujaja kuimba ngojera hapo. Umeona maniga hawashapagawa. Hapo hata mmoja ambaye unamweza ujue. Sisi tukisema tunataka hela tunataka hela ujue. Chukua hela, toa TV. Kilomba haya. Fanya haraka. Wa sheria.
Adabu zingatiwe.
Sheria.
Adabu zingatiwe.
9 na 6.
Zote namba. Hizo. Kinda.
Wewe fanya haraka wewe.
Maisha yetu.
Kijana njoo chukua.
Kijana wako nani wewe mzee? Una kijana hapa. Sikia tunaomba hela.
Sasa nishapa TV.
Toa hela. Achia. Kitobo. Sikiliza, sogea huku. Sikiliza kodi. Ukisikia ula ula msamba mbeleni ya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Muda wote tunaweza tukakufilimba. Mama na mama, mama yake mdogo shangazi kaja ndo mfuko wa kwenda. Shankupe. Wa sheria.
Adabu zingatiwe.
Sheria.
Adabu zingatiwe.
9 na 6.
Zote namba.
Hizo.
Hizi. Mtawasomea dua baya nyie.
Ushasomea.
Wo wo wo. Wo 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 wo.
Bubuza ndo DJ.
Blaza, yani kiukweli yani naona kabisa yani kuna maendeleo sasa hivi. Yani sasa hivi kuna naona kabisa nitafika mbali. Yani unajua nimegundua kwa nini machizi wanaishi, masela wanaishi sana. So unajua yani nimejionea utofauti mkubwa sana unajua maisha ya kisela na maisha ya chuo. Yaani maisha ya kisela mtu wewe unakopo kwanza unajiamini, alafu unapiga vichenji vichenji hela nini unapata, lakini chuo umeaushwa. Si unajua?
Sikiliza mdogo wangu, sawa? Wewe mwenyewe unajua maisha yetu.
Yeah.
Kwanza mimi nimependa kwa sababu mwenyewe sasa ushajua kwamba uninja kumbe natakiwa ukimkaba mtu unamkaba hivi. Ufilimason unamletea mtu ufilimason kweli. Si unanielewa?
Yeah.
Unanipata?
Nakuelewa.
Lakini pia mdogo wangu kitu ambacho umenifurahisha. Oya, tumekunya sehemu kibao ile tulipokunya leo. Ah, leo tumekunya kwa ustazi. Oya. Oya, umenichanganya.
Service isha improve.
Piga kwanza kidogo mistari kadhaa.
Umeona? Ah.
Umenielewa mdogo wangu? Kwa hiyo kuna kodi ambazo mimi nikikuangalia kabisa najua wewe mgeni.
Hii 2025.
25, unajua kabisa wewe mgeni, najua hii hapa 32 namba hii hapa ingeni, hii hapa 45 ndo kwanza imesogea juu, hii hapa 55 Bonta Morris unamaliza kama chizi, unajua si.
Kabisa.
Sasa basi, zingatia. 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 Huo mzigo inabidi urudishe pale pale ulipotoka, ili sisteri asijue mchoro wote unaotokea. Umeelewa?
Mimi sina cha kukupinga yani. Utakachokisema mimi kimepita yani.
Au sio?
Sina cha kukupinga. Nitegemee nani? Sheria
Adabu zingatiwe. Umeona eh? Saluti mdogo wangu. Oya, kwa heshima hapo wenyewe hapo.
Toto ya Mungu.
Umesikia? Waambie kabisa hii ni mitoto ya Mungu, si unajua? Oya, hii mitoto ya nani? Mitoto ya Mungu. Hii mitoto ya Mungu kwa heshima.
Au machizi.
Ama chizibote kasolo boti. Unasema eh. Mdogo wangu oya, tupe hapo.
Kwenye ndoa ya msela kuna mambo kibao, yani kuna masela waloshindikana kwao.
Mimi sijaja kukaa, nimekuja kuletea haya malalamiko kuhusu kina Nagwa. Nagwa anakuja kunishikia kisu mimi nyumbani kwangu kweli? Eh? Nakuja kunidai TV kiasi kwamba mimi mtu. Naomba mwenyekiti, imekuwa kama angalizo. Naomba wewe ndio kiongozi wetu katika huu mtaa. Naomba ulifanyie kazi. Mimi yangu ni hayo tu mwenyekiti.
Ndugu yangu, swala la Nagwa mimi nimechoka. Tena nimechoka kabisa. Kila pozunguka Nagwa, kila pozunguka Nagwa. Bwana, swala hili sasa hivi liko kiserikali. Linafuatiliwa. Kwa hiyo ndugu yangu, swala lako wewe liache kama lilivyo, sio kufanya maamuzi magumu. Serikali taarifa wanayo, watafuatia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kaka wewe toa shaka kabisa. Mimi niko kwa ajili yenu, halitaharibika kitu chochote hapa.
Sawa. Mimi naomba niondoke.
Pole sana bwana.
Asante sana.
Haya, pole sana.
Zingatia hayo nilokuambia.
Haina shida. Karibu bwana.
Asante.
Ishakuwa shughuli. Swala la Nagwa. Najua mwenyekiti ni wito wa serikali.
Kweli?
Lakini hivi kila kinachotokea hapa naletewa mimi. Watu wamegombana naletewa mimi. Nagwa sijui kafanya nini huko, kakaba watu wamepigwa na visu, naletewa mimi. Mimi ninachoka. Kuna wakati natamani kabisa hata ili gamba la mwenyekiti nilivue kabisa, kwa sababu wananchi hawanielewi.
Mheshimiwa, usiseme maneno hayo. Kumbuka wewe ndo mwenye dhamana, kamanda mkuu, amiri jeshi mkuu wa mtaa ni wewe. Na dhamana hiyo uliopewa sio kwa kujitakia wewe. Watu wamekupigia kula kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Je, utawalipa nini ambao wewe unasema leo umechoka, wakati ndio dhamana yako hiyo mkuu? Fikiria kiongozi wangu, tunakutegemea. Yaani wewe ni mfano wa jalala. Unajua jalala linatupiwa kila aina ya uchafu. Pokea, yafanyie kazi. Na mimi nipo kwa ajili yako mheshimiwa. Nimesha hapa kuilinda nchi yangu, kulinda raia na mali zao. Mimi nitapambana nao hao vijana. Kwanza kabisa nikipita mtaani kuna malalamiko, wanakimbizana na visu, wanakimbizana na silaha. Kuna wengine wamejichola chola. Mimi nitamaliza. Sawa mkuu?
Sawa.
Wewe relax. Naomba ruksa yako kiongozi.
Nimekuruhusu.
Uwe na amani mkuu wangu. Naomba ruksa yako.
Afadhali tumekutana kwenye kudadadeki. Timu pesa.
Kujiachia. Mapenzi kwanza, pesa baadaye. Upo nyonyo.
Nilikuwa natafuta kwa hamu na tuliadiana kusini kusini, kaskazini kaskazini. Leo patachimbika bila jembe. Mnasemaje?
Ngoko zenu mnazipeleka wapi? Hapa hampiti. Safari yetu haiwahusu. Kila mtu ana uhuru wa kupita katika hii barabara.
Piteni muone.
Hivi kuna bango gani ambalo limeandikwa hapa ama mtu kupita? Liko wapi? Sasa tuonyesheni. Au wao niachie. Niachie, niachie, nyamazeni. Nyinyi kilichowafanya leo mpite hapa kitu gani? Sisi mnatuona mtaani kwenu. Sasa hampiti.
Kama nyua kweli njia hii hapa.
Shoga yangu. Tunapita.
Piteni.
Pita tunapita.
Kuna watu wanapenda ugomvi kwenye hii ndoa, wengine wanateswa na mapenzi kwenye hii ndoa. Kweli na
Sio umenizungusha, nimechoka isi wewe. Wewe toka asubuhi. Sasa hivi saa 6 hii mchana. Unaniambia tena tunafika hapo, unaniambia rafiki yangu chumba kimeshachukuliwa, na mimi nitakuelewaje sasa?
Yaani hapa kosa sio langu, ila kosa la kadari yule mwenzangu. Kwa sababu mimi kaniambia chumba hapa kipo. Umeona?
Sasa tunafanyaje rafiki yangu mimi? Na leo inatakiwa leo nikachukue vyombo nihamie katika chumba changu. Sasa tunafanyeje rafiki yangu? Yaani hapa dai.
Sikiliza sasa. Sio swala. Kuna chumba kingine kiko pale bondeni. Hicho. Yaani hicho uchomoi hata kidogo. Chumba choo ndani, chumba safi.
Sasa Muda wote ulikuwa unasubiri nini? Hapo ndio maana niliambiwa nyinyi madalali wajanja mnapenda sana kumzungusha mtu, dakika za mwisho ndio mnampatia kitu kizuri. Twende basi la watu sio kukichukua kile bwana.
Ndoa, ndoa ya msela, ndoa, ndoa, ndoa ya msela, ndoa.
Wachukuliaje kwa mfano? Wachukuliaje? Ni mabaya. Fresh.
Ona haya watoto.
Fresh tu. Haina shida siku nyingine.
Woyo woyo masimeni.
Woyo woyo masimeni.
Woyo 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 woyo.
Woyo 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 woyo. Woyo woyo tatu mbili.
Woyo woyo tatu mbili.
Woyo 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 woyo.
Aya aya. Aye.
Woyo nne tano.
Niaje tiadi. Oi oi. Sasa mambo tuendelee basi bana, tukatuwai bana. Oyo oyo. Yeah. Dalali.
Oya, woyo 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 woyo.
Woyo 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 woyo.
Woyo na wanangu.
Woyo woyo na wanangu.
Woyo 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 woyo.
Woyo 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 woyo.
Woyo woyo masimeni.
Woyo woyo masimeni.
Woyo woyo
woyo woyo woyo woyo.
Oya oya oya.
Baridi baridi.
Njoo njoo njoo. Njoo basi mboi vipi?
O dalali. Dalali.
Malizana naye. Malizana naye. Ana shida na mjengo wako.
Wacha kuongea sana bwana.
Asoma ni pilipili.
Washa nakupa washe babu. Mbona mapepe nakupa Washa.
Hiyo shawasha, si shawasha tayari. Oya oyo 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 oyo.
Woyo woyo woyo.
Woyo woyo kwa masela.
Woyo woyo kwa masela.
Woyo woyo kwa machizi.
Woyo woyo kwa machizi.
Machizi botindo sisi.
Woyo woyo. Oya eh. Oya eh.
Wewe hiyo piga.
Oya mwanangu chukua.
Woyo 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 na wahuni.
Woyo woyo na wahuni. Woyo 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 woyo.
Titara. Aokota kwanza huo mchele.
Oya titara titara titara.
Tula basi nuna sasa. Mbona kama hivyo unadevela sasa?
Lete kwanza mchele. Lete wewe, lete hela.
Acha mapepe. Basi.
Kaumiza ni kwenye hela, sitaki masiala, lete hela.
Sasa mbona wewe unaiacha?
Wewe lete hela, niachie hela ndio chizi. Sikiliza, sikiliza kwanza kinda. Shika. Kinda. Kinda. Zingatia. Wewe zingatia, unasema maokoto, zingatia.
Maokoto.
Zingatia.
Maokoto.
Zingatia.
Maokoto.
Awe. Awe.
Acheza kibosi.
Kibosi.
We kibosi bosi.
Mwanangoroka kibosi.
We kibosi bosi.
Mwanangu chukulie boya, nasema mchukulie boya.
Mchukulie boya, nasema mchukulie boya.
Ah, haina hiyo sababu yenyewe.
Tuambe sasa.
Mbele wenyewe.
Yaani mwenyekiti, mpaka kukuita hapa, haya mambo mimi yamenifika shingoni. Kama hivyo nilivyokueleza, yamenifika shingoni. Yaani huyu mwanamke amekuwa ni mtu ambaye kuwa haelewi, amekuwa ni mbogo kabisa. Yaani kiukweli mpaka nakuwa nashindwa nielewe, yani nifanye nini. Kwa hiyo mpaka nimechukua jukumu hili la kukueleza, hata sielewi nifanyeje. Maanake mwanamke humu ndani ya nyumba amekuwa yeye ana sharubu, mimi nina sharubu, ajulikani mwanamke nani, ajulikani mwanaume nani. Imekuwa tafrani tu, yani sielewi kabisa. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Sasa kwa vile mwenyekiti nimekuita, najua wewe ni mtu mzima na una hekima zako na busara zako na imani utanipa kitu cha kuweza kunifanya mimi vile vile niweze kuweza kukaa sawa na hii ndoa yangu kwa kweli. Lakini mwanamke kikweli amekuwa si msikivu. Sasa sijui utanishauri nini ama unanishauri kitu gani nifanye kama kijana wako ili mradi niweze kwenda sawa na mwenzangu yani.
Pole sana kijana wangu.
Nashukuru sana.
Mitihani ya ndoa ndo hii. Cheti ulishapata. Mitihani yake ndo hii. Inahitaji hekima sana. Jaribu kukaa na mkeo. Ongea naye. Shida nini? Maana mwanamke ukiona anaanza huku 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 kuna tatizo. Na hakimu ni wewe mwenyewe na akili yako.
No ndo halisia. Na hayo ndo maisha tunaoishi.
Kazi ipo.
Na ile ndo kama salamu yani. Yaani hapa ndo katusalimia. Yaani kiukweli nashindwa kuelewa.
Kaota mapenzi. Kazi ipo kijana wangu. Ila usife moyo.
Nashukuru sana.
Sawa?
Ndio.
Usife moyo.
Ndio.
Kaa naye taratibu, ongea naye, yataisha tu. Sawa?
Sawa sawa.
Mimi naona nikuache basi niondoke.
Sawa mwenyekiti bwana, nashukuru.
Afande, nimekuja kwako, nimekuja kukushtaki. Akuwashtaki wale vijana. Mimi wananikaba kweli, wamechukua hela biashara yangu yote. Faida yote ya wiki nzima. Wamenikaba, wakachukua viatu, wakachukua na hela, wakachukua na kila kitu kwenye pochi. Nimeenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti naye hayupo, niambiwa hayupo. Sasa nitafanya nini? Nimesema ngoja nije kwako, utakuwa msaada kwangu kwa sababu wewe ndio tunakutegemea katika huu mtaa.
Sasa sikiliza bwana. Unapoongea na askari unatakiwa uwe na hekima na mnyenyekevu na utumie busara. Maelezo unakuwa unayatoa unanchanganya. Naomba nikuulize swali, au vijana unawafahamu?
Kuna mmoja huyo amejichora mwili mzima kama gazeti.
Anaitwa nani?
Si wanamuita Nagwa. Nagwa.
Shusha sauti, usiongee kwa nguvu. Huyo mtu
Unamwogopa nini?
sio mtu mzuri baba, jini hilo.
Amenipa na kadi, eti ameniambia hii kadi itakusaidia wewe, mtu yoyote asikukabe.
Sikiliza sasa, uwe na amani. Mimi naomba kazi yako niifanye kwa uweledi mkubwa sana.
Sawa.
Nenda nyumbani, niachie mimi. Mimi namaliza.
Nakuamini.
Mimi namaliza.
Basi naomba ukifika uambie nirudishie kile kiatu changu cha harusi. Maana mdogo wangu kesho kutwa anaoa, kile ndo nakitegemea.
Hakuna shida.
Sawa.
Wewe kuwa na amani.
Haya.
Hivi huyu Nagwa yeye anajiona nani yani? Anajikuta nani yani huyu Nagwa huyu?
Nimeshachoka kurudia neno moja kila muda. Mimi nataka hela yangu.
Afu bichi boy vipi? Hata kunifunga upepo asubuhi asubuhi mwenzako hata vichenchi penyewe sijashika. Umeona hiyo chai yenyewe mimi sijanywa. Wewe unakuja asubuhi asubuhi unaomba hela yangu, naomba wewe aje angalia mboy, umesikia? Hii namba nyingine afu hapa namba sio ya bongo, umesikia? Asibenzi hapa afu hainaga hata longolongo, umesikia? Nitakutoa ubongo, umesikia?
Maswala
Usinifunke.
Usinichukulie mimi mnyonge. Nakwambia kabisa. Ninachohitaji hela yangu. Kama mchongo tumepiga wote na dili imetiki fresh. Unataka kunidhulumu mimi kitu gani sasa? Kwa nini unidhulumu? Nataka hela yangu.
Wewe beach boy, umesikia? Unanivuruga unajua mboyo, unanichanganya unajua wewe, unanichanganya. Usiniswile mwanangu, umesikia? Hata kuniswira.
Kukuswira ndo nini? Mimi sikuswili, sikuswili. Nakwambia kabisa sikuswili.
Najua mwenyewe.
Mimi nachotaka hela yangu. Tena huo mchongo nakwambia kabisa. Tumalizane mapema kabla sijamfikishia Blaza Nagwa. Nakwambia kabisa mimi nachotaka kibunda changu.
Mimi lako sikupi. Wewe kamwambie mimi lako sikupi.
Hela yangu natoa.
Unasema ngoja. Takukanda umesikia? Takukanda umesikia wewe? Tena msitobokee kabisa, umesikia? Takukanda mdogo wangu. Nianze. Na mali hapa nishachukua, nimekanda tena na sebenza.
Kwenye ndoa ya msela kuna mambo kibao, na ukijichanganya unapigwa mibao, ukijifanya Mswahili utakutana na Waswahili.
Kuluma sasa. Endelea kukuluma sasa uone. Tulia, tulia, tulia. Wewe unachukulia wewe. Tulia wewe. Tulia wewe, unachukuliaje? Wewe unachukulia poa au sio? Hapana. Vua saa, vua saa.
Wadiga.
Vua saa, vua saa, vua saa, vua saa.
Nega mwingine yule pale.
Vua saa, vua.
Kose furaha wakati unanipenda mwenzako, mi mtoto maumivu sijayazoea. Najua wapo wanaona donge hawapendi mimi nawe tusonge, mimi na wewe oh baby, najikuta mtu mwenye furaha hata nikiwaga kwenye shida, wewe peke yako ndo unaniwezea, acha niringe, acha nivimbe.